Wewe unachukua nini? Yaani hapa CAF ranking unazo, yaani una CAF ranking huko nafasi ya 9, hapa una makombe. Kati ya makombe na CAF ranking wewe unachagua nini?
Sasa inategemea na kikombe kipi?
Nauliza kikombe chochote duniani. Yaani una CAF ranking hapa, huko nafasi ya pili CAF ranking, hauna kikombe na kuna mtu hapa yuko nafasi hapa 15 na kikombe.
Wewe
Unachagua ni kati ya vikombe na CAF ranking?
Inategemea na kikombe mwalimu.
Yaani kikombe chochote brother, nakwambia kitu kimoja, tunarudia tena. Yaani duniani timu bora unavyoambiwa National ni timu bora kwa sababu gani? Kwa sababu gani naulizwa wewe? Nakuuliza tu mwandishi. Hebu tunajadiliana.
Mafanikio alionayo,
Mafanikio, vikombe. Ukiambiwa National ndio timu bora ya pili duniani kwa sababu gani?
Kitu kimeanza mwanzo 11.
Wana vikombe
Vingi, yani nyuma ya Madrid.
hapo vikubwa pia.
Acha vingi tu, umesikia vingi na vikubwa nyuma nani? Ya Madrid. Yaani ya Madrid ya kwanza, pili National kwa nini? Kwa vikombe, si ndio? Haya, turudi National nafasi ya ngapi duniani kwa ubora? Hawapo katika 10 bora. Lakini ana vikombe vingi kuliko nani? Ukiambiwa mwisho wa siku timu yenye mafanikio unaambiwa National wapo katika wawili. Kwa jambo la msingi kati ya vikombe na ranking, cha kwanza ni vikombe alafu inafuata ranking. Ndio maana duniani CAF wameweka, ukaenda kusoma website ya CAF 2018 wametaja timu zenye achievement barani Afrika, ziko timu 49. Yaani ya 50 ndio imeingia Usma. Katika timu 50 zenye mafanikio ambao na timu wenye vikombe, uwe na kikombe cha wanawake cha kombe la shirikisho au na kikombe cha kabingwa cha wanawake au cha wanaume. CAF wametimu hivyo. Katika timu 50 hakuna madunduka. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hawana kikombe. Enyimba ambao ni bingwa mwaka 2003 na 2004 katika timu zenye mafanikio wamo. Etoile du Sahel ni bingwa 2007 wamo. Umeelewa sijui? Timu zenye mafanikio CAF wamezitemu katika hizo. Sasa hizi CAF ranking leo unaweza kukuta Ubelgiji wako nafasi ya kwanza duniani, lakini wana kikombe hiki chochote. Lakini ukitaja timu yenye vikombe vingi yenye mafanikio mengi unakuta Ubelgiji haimo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haina kikombe. Lakini unakuta Brazil yenye vikombe vya dunia yumo. Kwa duniani timu inapimwa kwa ubora. Cha kwanza ni vikombe. Sasa nakuuliza wewe, tuje kwa mujibu wa CAF sasa, kama ni bora kuliko sisi. CAF wametemu timu bora 4 ndani ya msimu huu. Timu bora 4. Ya kwanza wakaitaja National na point 35. Yaani kwa ubora msimu huu walivyokuwa bora, wamekusanya point 35 msimu huu. Ya pili wakakusanya Wydad Casablanca wana point 30. Ya tatu wakaitemu Usma, bingwa wa shirikisho, anacheza Super Cup tarehe 15 Saudi Arabia na National wako nafasi ya tatu wana point 25. Ya nne wakamtemu Young African mwenye point 20. Madunduka wapo katika timu 4 bora.
Kusema Yanga yuko kwenye nne bora.
Katika timu zilizofanya vizuri yenye mafanikio wamo wanaume. Achana na hivyo, CAF wakatemu tena timu ambazo zitagombania tuzo. Yaani klabu bingwa pamoja na shirikisho, timu goli bora, kipa bora, timu bora ya mwaka, si umeelewa sijui, kiungo bora. Na kuuliza Fiston Kalala Mayele katika msimu huu tuzo ambayo inaenda kutolewa Septemba, si ndio? Ana goli 7 katika tuzo hayumo.
Yupo.
Golikipa bora Djigui Diarra finali mpaka anapewa tuzo katika kipa bora ambaye anagombania tuzo hayumo.
Yupo.
Timu bora barani Afrika ambayo amesema ambazo zimefanikiwa katika msimu huu, Young Africa naimo.
Wafika finali.
Goli bora la Mudathir haya alimo. Na kuuliza wewe alimo?
Lipo.
Ah, twende kwa madunduka. So umesema shindano la CAF wote. Kwa nini hamna golikipa bora, hamna goli bora kwa sababu gani? Ubora. Yaani sisi tu set standard ya ubora. Ndio maana tunaenda mashindano ya kabingwa. Kabingwa wanaenda mabingwa wa nchi. Kabingwa aendi mshindi wa pili brother. Umeelewa? Ndio maana klabu bingwa, mabingwa. Ndio maana tukasema hao wanaenda kama viti maalum. Nani kwa bahati mbaya?
Tayari kwa dakika moja.
Yaani viti maalum ni kitu special. Yaani unajua madunduka walivyozaliwa mwaka 1936 waliitwa Queens.
Unajua huko mwisho timu ya 16 huko mwisho. Huko timu ya 16.
Queens maana yake ni malkia.
Eh.
Malkia maana yake ni mwanamke.
Bora timu ya hapo. Sababu hapa ndo kweli.
Mwanamke walisha kwenda Beijing China kugombania nafasi ya uwakilishi katika sehemu.
Hapa imeanza muda sana. Kutoka ikimalizika hapo ndo kweli.
Kwa maana yake kama unaona Simba anaenda au madunduka wanaenda katika mashindano ya kabingwa, sio bingwa, maana yake anaenda kwa viti maalum. Kwa maana yake anawakilisha wanawake. Na so dhambi kuwakilisha wanawake kwa sababu jina lake ni Queens. Queens maana yake ni mwanamke, ni malkia.
Moja kwa moja kutoka. Yes, ndio hivyo.
Kwa ukimwona nafasi yake na kwenda kuwakilisha wanawake, maana yake ndio hiyo.
Kwa kuna goli na kwenda hapo Ila hizo kwenda goli sasa kuna
Sisi ni mabingwa wa nchi. Yaani ndani ya miaka miwili, miaka mitatu, ukisema timu bora katika ukanda wa CECAFA Katika ukanda wa CECAFA unataka Young Africa ndio mwenye vikombe vingi, amechukua back to back, yani inaitwa treble domestic, yani vikombe vya ndani vitatu.
Nafikia mbele hapa siku makumbusho goli.
Hakuna timu yoyote katika ukanda wa CECAFA zaidi ya Young Africa. Ndio sisi ni wabora brother, yani ubora huo haupimwi kwa kuchungulia hivi. Kama waamini bora, ligi kuu Tanzania bara ni nani anaongoza ligi kuu?
Si Yanga?
Yanga ana pointi ngapi? Ana pointi 6 na magoli mangapi? 10, si ndivyo? Kwa mfano sasa umesikia corona imetokea, corona duniani, bingwa anakuwa nani?
Kwa mwalimu anataka mwalimu anataka kutokea ugonjwa.
Ah, no, nimetolea mfano, Ah, nimetolea mfano.
Unataka ugonjwa utokee.
Si corona haijatokea? Au kwa mfano umesikia Sudan. Sudan imetokea machafuko, ni ligi imeisha. Ligi ya kuisha ambayo kwa anaongoza kwa pointi akawa bingwa. Imetokea hapo, imetokea Kongo. Kongo ligi haijaisha. Tokea mwezi wa 12 wamecheza, si ndio? Mpaka mwaka huu kucheza, lakini timu ambayo anaongoza kapewa nafasi. Haijawahi kutokea. Ilitokea hata Misri. Pyramid msimu uliopita ikashika nafasi ya pili, anataka kucheza kabingwa, lakini ligi ya kuisha wakapeleka wakilishi, ndio? Nimekuambia wewe kwa mfano, sasa hivi nani anaongoza ligi?
Yanga.
Ya nafasi ya pili nani?
Azam.
Nafasi ya tatu?
Simba.
Sasa mimi niambie, mimi nakaa hapa naanza kujadiliana na mtu nafasi ya tatu yani. Yaani nakaa mimi waziri mkuu najadiliana na mtu anakaa yuko nafasi ya tatu. Yaani mimi ambao mimi na Mamelodi tunaongoza ligi. Mamelodi anaongoza Afrika Kusini, mwanaume wa klabu bingwa duniani, Young Africa anaongoza ligi. Yaani mimi na Mamelodi tuko sawa. Yeye azi yake ni Kipanga. Ndio maana Kipanga amekutana naye, kasumbuana, wame challenge naye, wametoka wamemfunga 3. Mimi Kipanga nimemkunguta 7. Umeona sijui? KMC kakutana na Kipanga. KMC kambia Kipanga goli 3. Mimi nimekutana na Kipanga. Tena kikosi hakijakamilika, nimemtia chuma 7. Sio chuma 7 tu, ngomtia hata chuma 10. Sasa yani mimi ubora wangu hauji kwa bahati mbaya. Yaani huku ligi kuu natia 5-5, kabingwa huku natia 5-5. Mimi ni mkubwa brother. Yaani mimi unapokaa natakiwa nijadili katika habari za kimataifa.
Bwana, tumalize kidogo timu ya taifa ya Tanzania.
Ngoja kwanza jamaa, hatujamaliza yani mpaka waseme.
Mbona unatembea naye kama afisa?
Sasa
Mambo sio poa.
brother, mimi ni mwalimu. Mimi kazi yangu
Una makaratasi ya kafu tu hapo hapo.
Sasa si ndio hizi ambazo unajidai nazo au unajidai na zipi? Wanajidai na zipi? Si ndio hizi brother? Yaani hivi ndo wanajidai navyo. Sasa hivi sasa mimi naenda kuwatolea tu yani. Sasa unajua kitu kimoja? Yaani duniani ukiwa na maarifa ya kutosha, wasaidie jamii na kuzunguka. Sisi ambao tumepata maarifa ya kutosha, ambao tumeenda shule ya kutosha. Unajua sisi Yanga ndo mashabiki wasomi. Yaani sio viraza kama wao. Yaani kama yeye yuko laza anaweza kuambia bwana kati ya Mo na baba yangu. Bora baba yangu afe, Mo abaki. Hiyo ndo tafsiri ya kilaza au mbumbumbu.
Hivi unaweza kusema hivyo kweli?
Wewe baba. Yaani baba amehangaika kune kiuno chako. Yaani amekupata wewe. Eti baba yako afe. Amekusomesha hata kama umesha darasani, amekusomesha, amekuisha mpaka leo umejua kunyoa. Unamtukana babako kwa kisa tu ya mtu mmoja ambaye hana manufaa yoyote, haja hiyo za bilioni 20 hajaweka timu pale jengo pale Kariakoo. Madunduka anatakiwa awe na ofisi, lakini Madunduka ofisi hana. Mtu ameenda kwa babake Masaki, katoa nyumba ya babake anafanya ofisi. Yaani leo Madunduka kama anataka kuanza safari ya kwenda Zambia, sisi tunaanza Jangwani. Magari 26 na Jangwani, tuna ofisi na tunatoka Jangwani tunaenda Rwanda. Wao Madunduka anaanzia wapi?
Msimbazi.
Kaka, wakionyesha ofisi pale chini amechukua sandali, yani sandali ndio alivyokuwa katili. Kachukua ya maduka chini yote alafu akarudishia wale wafanya biashara wadogo wadogo. Alafu juu kampa Lampard Electronics. Yani ofisi hawana. Yani ofisi wameenda kukaa ya baba yake Mudi Masaki. Yani sasa Kisugu, kwa sababu Kisugu ana tabia moja, anapenda kuvaa ndara njano nyekundu. Yani hajulikani kama ni balozi wa nyumba kumi au nani. Usielewa. Sasa ukienda vile Masaki wanaanza kukamata kwa sababu hakujui kama ni Simba au ni Yanga. Sasa hayo ofisi hawana. Wanazunguka zunguka tu. Sasa hiyo ni changamoto. Unaelewa sio? Sasa hizi watu wasome. Hii inaitwa nakwambia kila siku bado. Hizi inaitwa Hizi inaitwa CAF Ranking Global.
Global.
CAF walitoa hii ya CAF sio ya. Walitoa 2016 hata 12, sasa mwezi wa 12 sio? Walitoa baada ya Yanga kucheza hatua ya makundi kombe ya shirikisho. Unajua unakumbuka baada ya kuwatoa kuwafunga APR kwa kukutana na wale wa Angola. Hapa chuma mbili tunapiga taifa, kule chuma moja lile ya dakika penalti. Tunakumbuka ligi ya Bongo tujue iko nafasi ya ngapi na Yanga iko nafasi ya ngapi, tuangalie hapo. Hii ni CAF. Muone hii 2016 31 mwezi wa 12 ya kwanza TP Mazembe.
Sasa mwalimu,
Sikiliza.
Naomba nisaidie kushika maiki yangu ile, chukua wewe.
Ya pili tunamaliza hapa, namalizia tu. Umeona hapa?
Maiki kidogo.
Yanga iko nafasi ya 26. Waambie ni shaka Yanga nafasi ya madunduka katika timu bora 42 ya yumo.
Media nyingi zile. Hakuna.
Umu hizi nawapa nyie mkatoe kopi. Kaka hizi nawapa nyie, umesikia?
Mwalimu.
Sasa si hapa, chukua.
Timu mbili Afrika nzima.
Hii hapa 2016. Hii hapa Afrika nzima. Chukua hii hapa mwangalie.
Lakini Yanga ilikuwepo.
Si hapo namba nafasi ya 26, si hapo andishi au mimi nadanganya? Mimi nadanganya.
Lakini si miaka ile.
Hii 2016 hii ni Yanga iko bora. Sasa wazungumza ligi kuu iko nafasi ya ngapi baada ya Yanga kutia makundi? Ambao kila siku nawaambiaje?
Sasa.